Ndiyo, tuko tayari kwa kujiunga na serikali ikitupeleka mprogramu ya mzuri, tuko pamoja, sababu sisi tulishika silaha, tuna malengo. Mimi njo mwanzilishi wa Biloze Bishambuke, kama vile natumika miaka hivi nakuwa miaka 7 huko Bishambuke. Kwa ile kugabulika mara pili kunakuwa Bishambuke A na Bishambuke B.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo kiongozi, nadhani kidogo ujitambulishe kwa watazamaji hapa.
Jambo sana. Merci sana. Kwa jina mimi naitwa Hassani Mbakani Celeste, appellation Malkia Ubembe. Mimi ni komanda force wa Biloze Bishambuke, parti CPLC bar FABB, natumika Ubembe, territoire ya Fizi, kama vile kiongozi mkuu.
Ndio mkuu, kwa siku ya leo tunakuona uko mjini Uvira. Unaweza kuambia watazamaji wetu kwa nini leo uko mjini Uvira?
Kama niko mjini Uvira, tunafika kupitia usalama wa nchi yetu, kama vile viongozi kutoka delegation Kinshasa walituita kwenye kikao kwenye territoire ya Fizi, tukafanya mawasiliano ya kutengeneza mambo ilikuwa na fujo kati ya vijana ambao walikuwa wanabishana wenye kushika masiraha, tukatengeneza, ikatulomba tufike Uvira tukuyemalizia mpaka ku sekteri kwenye kuwa generale komanda sekteri wa FARDC, tuonyeshe uwazi kama dossier tulikuwa nayo kati ya marumbano ya vijana iliisha.
Watu wengi wanajua kwamba kiongozi wa Bishambuke ni Ngomazito, labda ungetuelewesha kidogo tuelewe kiongozi ni nani na wewe ni nani kwenye kundi la Bishambuke.
Merci. Mimi njo mwanzilishi wa Biloze Bishambuke, kama vile natumika miaka hivi nakuwa miaka 7 huko Bishambuke. Kwa ile kugabulika mara pili kunakuwa Bishambuke A na Bishambuke B. Bishambuke A ya Hasani, Bishambuke B ni ya Ngoma Nzito. Ni vile
Na iliyokuwa na vurugu kidogo huko na mzee Yakutumba ilikuwa ni Bishambuke gani?
kulikuwa Bishambuke ya Ngoma Nzito, Bishambuke B.
Penginepo maoni yako wakati mlikuwa kwenye kikao kwa Baraka, umetosha kama vile kauli yako kitu gani kwa kusaidia kuhusiana na mgogoro ambao ulikuwa mpaka leo?
Tosha kauli ya kusema kama waache mikorogano, watembelee pamoja, waache mambo ya kudanganyiwa na watu na mambo ya rushwa ndio inavuruga watu, kujipenda, kujimimi, kujitwika mamlaka ya kujisifu ndio inaleta vurugo. Sisi sote tunalingana, sababu grade yetu haijulikana kwa serikali, tunapasha tuendelee pamoja. Asante journalist.
Leo uko katika tuseme pori. Je, utakubali kujiunga na serikali kufanya kazi kwa pamoja?
Ndiyo, tuko tayari kwa kujiunga na serikali ikitupeleka mprogramu ya mzuri, tuko pamoja, sababu sisi tulishika silaha, tuna malengo. Lengo letu ni kutetea nchi yetu na raia na mipaka ya nchi isipelekwe na wageni. Na kama serikali natuunga mkono kusema kama tuendeleshe pamoja kwa kuwinda adui wa nchi, tuko pamoja, tuko tayari.
Nataka kujua labda uhusiano wako wewe na Ngomazito, lakini pia na mzee Yakutumba sasa hivi uko, yaani uhusiano wewe na viongozi wote wa wazalendo uko aje mpaka sasa hivi?
Kwa leo uhusiano ni mzuri, ni usalama kabisa, tunatembelea pamoja, tunakunywa pamoja.
Ujumbe gani ambao unataka kupeleka kwa watangazaji na wasikilizaji? Ujumbe kwa raia.
Ujumbe kwa raia ni kusema ya kwamba raia watukamate mkono, watushike mkono, tutafute adui wa nchi, sababu adui wa nchi anapitilia kwenye raia, wanashindwa kutuelezea. Watushike mkono, tutawapigania na tutachunga sekurite ya mali yao na mipaka ya nchi. Ujumbe tunao ni ule.
Usikose kusubscribe channel yetu.